Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Shombe Shombe, HARMORAPA mwenyewe, handsome boy wa dunia.
Hey, usisahau hiyo.
Yaani hiyo nikiongea lazima niweke. Handsome boy wa dunia, HARMORAPA. Tupo naye hapana, tutapiga naye story.
I'm handsome boy, I'm handsome boy, I'm handsome boy, I'm handsome boy in the world. I'm handsome boy wa dunia, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi, sura mama, sura mauzo, mfalme wa kusini, nyani zee, yeye, oh yeah.
HARMORAPA, jamani kaongea yote hayo, lakini mimi naomba nilimalizie ili HARMORAPA. Hamo ni mtu mkubwa sasa hivi, ana ngoma yetu mpya ambayo ametuletea duniani. Inaitwa Mnajichubua. Bwana, mimi nilikuwa nimekaa nikaisikiliza ile ngoma afu nikaanza kufikiria. Hamo amefikiria nini mpaka akaleta ile goma jukwaani? Ni kipi ambacho amekifikiria kwa wasanii wenzie mpaka akaleta ile goma? Alafu ubaya zaidi kawachana mule ndani. Hii ni Mbengo TV, mimi naitwa Lane. Hamo, mambo vipi?
Good, good, Mungu anasaidia mnyama, good Juma, Mungu anasaidia. Hey.
Uko poa?
Yeah, niko poa, yeah, bless, bless.
Naona naye ni mmoja kati ya watu ambao leo wamehudhuria kwenye siku ya Sabasaba.
So you know, you understand. So HARMORAPA, Mnyamwezi, shombe shombe, sura mama, nyani zee, ni like makumbusho, like ni mfano, for example of Sabasaba. So I need to get some place in order to, yeah,
Watu wakuone, wakujue star wetu.
in order to watu wanione, watu wanilipie, yani kwamba huyu ndo makumbusho, ndo Sabasaba, huyu ndo chotara yule, yani kwamba nikae hivi tu watu wale wanakuja Sabasaba wananiona mimi tu, au I need makumbusho yangu. So kwa sababu mimi ni mfano wa hiyo makumbusho yani.
Sawa. Unajiita sana superstar, handsome boy. Wewe na Mkali. Mkali anajiita superstar, wewe unajiita superstar. Mimi nataka tuliweke wazi hili. Nani handsome boy kati ya wewe na Mkali? Maana wewe unajiita handsome boy na Mkali naye handsome boy.
I'm handsome boy in the world. Kisha
Dunia nzima.
sura ya mama, sura ya mauzo, chotara, albino, Afrika. Mkali wenu ni handsome boy wa makomedi. Mimi in the world. Sasa hatuwezi kulingana. Afrikasi, ngozi yangu iko smooth, iko nyororo, yani ile inawaka, mkali mweusi.
Jamani.
Sasa
Kwa hiyo Mkali ni handsome boy tu kwa watu ambao wako nao karibu, ma comedians wenzie.
anasema hivyo ni makomedi kwa sababu ni hivyo kwa makomedi, lakini mi in the world. Kwa hiyo hata ukimwita wewe na hapa si tuko bandani kwake. Yani like sema ndio iko lesi lesi, yani ungetuangalia afu ukajua nani hapa mnyama, nani handsome boy, nani mwenye ngozi fulani hivi ile. Yeah.
Sawa, tuje kwenye ngoma yetu mpya ambayo imetoka hivi karibuni. Ulifikiria nini mpaka kuanza kuzungumzia wasanii ambao wanajichubua?
Yes, kwanza kama ngoma yenyewe inavyosema, kwanza ni wape polo unaotamani mimi dedi nzidiwe mautu tinzeke kwenye bedi. Wanaume gani mna mambo ya kipuzi makuzi, mada zenu za kizushi na waona mnavyovimba. Unaona, kwanza niwape pole, nakupa kwanza mfunguo wa huu verse. Kwanza navyoonyesha sometimes wabongo wengi au watu wengi unakuta always kwamba kwani mtoto fulani wa kiume anakuwa na itikadi fulani ambazo sio, afu mwisho wa siku anakuambia ni hadi wewe ukose hata hela ya kula, unajua hata hela ya voche, afu kicheke anakuwa na itikadi fulani hivi ambazo sio, so afu anajua kwamba wewe muuni au mtu una fight, unajua zile, afu wa kiume kwa nini unafanya mitikasi kama hiyo? Afu unakuwa bado unakuwa na element fulani, yani unaonekana kama una element za kike kike, yani why mpaka ikafika kwenye engo ya unajichubua. Lakini sikuwa na hata katika mwanzo haikuwa kwamba eti idea ni wanajichubua, ilikuwa kabisa kwamba ile kwenye engo kama nilivyosema, yani kwamba mfano au sio, nikiongea namaanisha kwamba vile tu watu fulani like sijui nisemaje kwenye engo gani, lakini mtu ambaye labda hapendi mafanikio yako hivi, afu ajue labda una hustle kiasi gani. Yeah. Kwa hiyo ndio ikaja lengo anajichubua, mwisho wa siku kweli ukiangalia unaona wale wale mbona wanapenda tu Ukongo, afu wasi wengine tumeridhika na Uafrikasti wetu wenyewe wanyama, afu tunaasa tunapambana tupate tonge. Yeah.
Umewasema wengi mule ndani. Hakuna hata mmoja alokupigia simu kukucheki bwana, kwa nini uniimbe? Au before hujaandika ile ngoma kuna watu ambao Yani ulishazungumza nao kuambia bwana mimi wewe nitakutaja kwenye ngoma yangu?
Always mnyama anabaki kuwa mnyama, shombe shombe ni yule yule mmoko, so say so hawezi kumcheki. Afu hip hop hii ni rap. Mimi mwenyewe nishachano sana kwenye ngoma za wasanii tofauti tofauti na wasanii pia ambao mimi nimwakuta kwenye game wamenichana, umeelewa eh? Na wengine ambaye sijawakuta ambao mimi wamenikuta, wengine ambaye tumetoka toka ile miaka ambaye ni labda tuseme kama tumetoka toka kwenye kipindi ambacho kinafuatana, so lakini waga sijali na wewe kama hujachanwa na mtu yoyote wewe bado hujakuwa, umeelewa? Mi tena mi waga napenda unichane, uniseme hata kwa usiseme kwa uzuri, niseme hata kwa ubaya tu. Yeah. Kama nilivyokuambia, ni siku nishakwambia mimi katika miongoni watu ambao ametukanwa sana kwenye mitandao ni mimi. Kwa hiyo waga sasa chochote kinachokea don't care, umeelewa? Nachoangalia mimi nafanya vipi napomface mtu kumwambia kitu au kumchana mtu, mimi sio mara moja, umeelewa? Kwa hiyo sidhani, na ndio maana Michila hawezi kuniuliza chochote na sija kuuliza chochote na mtu toka nimeanza kuanzia ngoma ya Kiboko Bisho, Dude na magoma mengine ambaye ndani yake ana diss track, au sio? Mpaka hii ngoma anajichubua, umeelewa? Yes. Kwa hiyo mimi sidhani hata ukinifuata nitakwambia ni hip hop, ni misingi ya hip hop.
Kwa msingi ya hip hop imekaa kwenye masuala ya kusemana na kuchanana makavu na ukweli.
Yeah, lakini inategemea. Yeah, lakini inategemea, cha msingi ni message. Mimi nimefanya vile kwa ajili ya message kwamba ni mwisho wa siku nakuwa na itikeli. Nimemtaja mtu kwa sababu ni watu ambao wana hizo drama, umeelewa eh? Wana hizo scandal, you know? So kwa hiyo kama nilivyosema, naleta poso kwa mabantu kanikaa kuliwa marosi chubue sura, angalia utapaa kuliwa. Umeelewa? Kaza buti brother man, angalia usivae mlegezo, mwanaume abagui yaani kwamba ile kwanza kitu ambacho nimependa hata kwenye nyimbo mimi nimepita, hamna comment mbovu, nachofurahi comment zote ni moto, unajua moto ile fire, madema sisadu kama yao wanaipenda, washikaji, unajua zile ni ngoma fao. Binafsi mimi watu wameipokea kwa ukubwa, japo bado haijapenya sana mtaani, lakini watu wameipokea kwa ukubwa kutokana na jinsi nilivyopita mnyama, nilivyo flow nyama, mashairi yamekomaa, yameshiba, umeelewa? Message, yani message imesimama. Hata hao nilioachana ni kama mifano tu, sababu sikuwafikiria wao sana, ila nilivyoingia kwenye hiyo engo nikasema hawa wako wazi, haina haja ya kuwaficha ficha. Yeah.
Okay, sawa. Kuna vingi vinaendelea sasa hivi. Tumeona Nandy yuko mbioni kuolewa. Mbona umecheka?
I'm umenifresha, kuna kitu I remember so about today, so I'm listening voice, yeah. So hoja ni happy, endelea na question.
Sawa, tumeona kuna vingi vimetokea bwana. Tumeona Nandy sasa hivi anakaribia kuwa mke, lakini kuna picha ambayo imeonekana BILNAS ameiposti. Inaonyesha kama mwanamke ana mimba na yeye anachungulia kama anategemea mtoto hivi BILNAS. Ijapokuwa Nandy amesema yeye hana mimba, na akiwa amejifungua kama kweli ana mtoto itaonekana, kwa sababu mimba haifichiki, mtoto hafichiki. HARMORAPA, tutegemee mtoto kwako lini? Hamo, tutegemee lini mtoto kwako?
Mimi na watoto.
Wangapi?
Mimi wewe unamjua yupi au unajua wapi?
Wangapi?
Mimi na watoto 8.
8.
Yeah.
Kwa mama mmoja ama kila mtu na mamake?
Hawezi kuwa mama mmoja. Kila mtoto na mama yake.
Na yule wa Ambalulu?
Yule hayupo katika hesabu.
Sababu gani?
Wewe na Yesu unajua kilichoendelea au kilichotokea. Yeah.
Oh, umemtoa.
Asijamtoa ila kwa sababu kuna vitu vinaendelea, so kwa hiyo na hayupo.
Oh, tumemtoa Ambalulu ila una watoto 8.
Yeah.
Na wote hao ni watoto ambao wanafahamika kwenye mitandao au hawafahamiki?
I haven't to kufahamika in the social network, but because our mom is not famous, so I'm chill to.
Hamo, nataka nifahamu. Hao watoto 8 wote kila mwanamke ana watoto wake, na mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Kuna ngoma inakuja inaitwa Mwanangu, so watu wataelewa. Kuna ngoma inaitwa Mwanangu, watu wataelewa. Umeelewa?
Jamani, Mkali ndio huyu hapa. Mkali, subiri niseme kitu. Mkali usiondoke kwanza. Harmorapa amesema hivi, wewe na yeye. Yeye ni handsome kuliko wewe.
Mimi wa dunia, mwangalie sura imekataa mweusi.
Maisha matongeagi sana. Mashabiki, semeni nyinyi kati ya mimi na hichi kiumbe cha ajabu nani binadamu?
Hii sio binadamu.
Kati ya mimi mtu na hichi kiumbe cha ajabu nani binadamu?
Handsome boy wa dunia huyu ni sura imekataa mweusi. Angalia Afrika, angalia ngozi yangu.
Tangu aje kwa duka langu wateja waje wanaogopa, kuna nyani tondokeni.
Asante, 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 asante. Bana, tulikuwa tunapiga story na Harmorapa na kama ulivyomsikia amesema ana watoto 8. Na wamebishana hapa yeye na Mkali nani ni handsome. Thanks for your time. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele.
Mimi nawapenda sana Tanzania, Bongo, Afrika kiujumla, in the world. I'm handsome boy, ngoma yangu anajichubua. Inapatikana in all digital platform. Ukigusa link pale Instagram Harmorapa TZ1, ukigusa link na kupeleka moja kwa moja TikTok Harmorapa 236. Ukigusa link na kupeleka YouTube, unaicheki ngoma yangu anajichubua, ngoma ambayo haina comment mbaya, ndio kitu ambacho mnyama anafurahi.